Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Tulikuwa na ziara siku 2 ya kukagua maendeleo ya mradi mkubwa wa maji ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mradi ambao unagharimu zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 520, mradi ambao utakwenda kumaliza kero ya maji katika jiji la Arusha. Kwanza tuipende kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa kuweza kutoa fedha kwa wananchi wa Arusha, lakini wapongeze wakandarasi na wasimamizi na mamlaka ya maji ya jiji la Arusha AUWSA ambao wamekuwa wakiusimamia mradi huu kwa ukaribu. Tumeona maendeleo mazuri na mradi unaridhisha kwa asilimia 99. Hivyo ningewaomba tu wale wote ambao wana dhamana ya kusimamia mradi huu wahakikishe mradi unakamilika kwa wakati. Tumekutana na wafanyakazi, kumekuwa na changamoto kadhaa lakini ambazo zimeshapatiwa majawabu na wenzetu wa AUWSA wametupa ushirikiano mzuri kuhakikisha changamoto hizi zinakwenda kumalizwa. Lakini wapongeze wenzetu kampuni ya Sinohydro ambao wanatekeleza mradi huu. Wamekuwa wanaupeleka kwa spidi kubwa kama ambavyo mnaona, na tunaamini kabisa ndani ya muda mfupi kero ya maji katika jiji la Arusha itakwenda kumalizika. Hivyo ni waombe wananchi wa Arusha kwanza wazidi kuwa na imani na serikali ya awamu ya tano chini ya rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais ambaye anawajali na ni rais ambaye anapenda kuona matokeo, na sisi wasaidizi ambao ametupa kazi ya kusimamia miradi ya maendeleo tuhakikishe tu kwamba tutakwenda kusimamia vizuri kwa uadilifu na kuhakikisha kero ya maji ndani ya jiji la Arusha inakwenda kuisha, kwa sababu ukiangalia hapa nyuma tuna tenki kubwa ambalo linakamilika ambalo lina ujazo wa lita zaidi ya milioni 6. Hili tulilosimama hapa ni milioni 6. Lile pale la zamani lipo milioni 4, lakini tumetembelea matenki maeneo ya Burka, Olmoti na maeneo mbalimbali Murieti, ambayo yote hayo yapo katika hatua nzuri na kuna matenki ambayo yameshaanza kusupply maji kwa wananchi. Hizi zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kero ya maji ndani ya jiji la Arusha inakwenda kumalizika.
Kama tunavyofahamu, mradi wetu huu una vipengele tofauti, na kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumekuja kutembelea upande wa maji safi. Tumetembelea matenki kuona utekelezaji wake na asilimia ambazo zimefikia, na kwa ujumla ni kazi inafanyika kama tunavyoona, na nipende kumshukuru mkuu wa wilaya kwa ziara hii, na changamoto tofauti zimeonekana ambazo zinatufanya sisi pia twende tukazifuatilie tuone suluhisho ni nini, ili kufanya watu wote wanaofanya kazi kwenye huu mradi waweze kufaidika vizuri na wawe na amani ya kufanya kazi.